E bwana, kwenye PTV Tanzania leo ninaye hapa kaka yangu kama unavyomuona AT, sasa hivi anaitwa Bey, au sio? Na leo kuna mambo mengi ambayo tutazungumza naye. Nafahamu kabisa kwamba Bey alifanya kazi na Anjella, nyimbo inaitwa Si Size Yako. Sasa Anjella bwana, kuna sauti ambayo imevuja, wengi imeona Anjella, kuna vitu vingi ambavyo amezungumza mtandaoni ama kwenye ile sauti Anjella amezungumza kuhusu Ibraah kuondoka pale Konde Gang, lakini pia Anjella amezungumza kuhusu hali halisi mambo ya Harmonize, au sio? Hasa ndugu yangu Bey, kwanza habari za leo?
Ah, safi nashukuru.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Sasa bro, hatuonani kabisa mzee.
Ah, mambo tu ya hapa na pale na huku nakoishi, naishi nje ya mji kabisa, kwa hiyo inakuwa harakati za kuonana na watu kila wakati inakuwa ngumu kidogo. Yeah.
Nadhani umeona hii voice note ambayo imevuja mtandaoni, Anjella akizungumza kuhusu Ibraah kwamba Ibraah na yeye yuko mbioni, yuko njiani kuondoka pale Konde Gang.
Ningempata Ibraah. Ah, Ibraah naisa atatapika sana.
Ibra.
Ibraah kwanza nasikia anataka kuondoka.
Si bado yupo? Ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibraah hayupo haonekani.
Umeionaje hii voice ya Anjella?
Ah, kusema la ukweli kama kuna mtu amevujisha, ni vile ni jambo sidhani kama akamtendea haki. Sababu sometimes watu wanaweza kawa wanapiga tu stories za kawaida, na ndio vitu ambavyo mara nyingi hata mimi naviepuka sana. Ndio maana mimi huwezi kuniona kwenye faction nyingi, wewe unioni vurugu vurugu za wasanii, kwa sababu sisi tunaishi na washikaji ambao wengine wanatuaminisha kama rafiki zetu, alafu sio marafiki zetu. Wenyewe wana uadui ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo haya ndio yanakuja kama hivi vitu kama vinakuja vinatokea. Umenielewa? Lakini kwa ilivyo, kama mtu alirekodi kwa simu, umeelewa, na alidhamiria. Mwingine anaweza kuwa akafanya makusudi ili apate nafasi nzuri, labda kwa meneja yake wa zamani akae kimbele mbele, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanapenda sana kutengeneza shobo kuliko kutengeneza mazingira ya wao kuonekana ni watu wazuri na wakaonekana watu wana impact kwa kila msanii anachokifanya. Ukija kwangu mimi ukiniletea letea maneno na kuona mwenda wazimu, lakini ukiniletea mipango na kuona we ni mtu wa maana. Kwa sababu maneno hata nisaidia, siwezi nikagombana na watu wote. Itanisaidia nini? Lakini nipe mipango ambayo wataniangalia watu wote na nitafanya biashara na watu wote. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri kwa mtu ambaye kavujisha hiyo story. Lakini ukweli, maumivu ya mgonjwa hawezi kujua daktari. Daktari atauliza unaumia wapi na wapi, atakupa pole, lakini mgonjwa ndio anahisi maumivu anayopitia. Yeah.
Lakini Ibraah wewe unamuonaje? Ibraah kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ibraah ni kweli ataondoka pale Konde Gang kulingana na hali halisi ambayo Anjella amezungumza?
Kusema la ukweli ni vigumu kumtabiria mtu atakuwepo au hatakuwepo. Ndio maana nikasema mbegu za papai ndio zinahisi giza zikiwa ndani ya papai, ila sisi hatuwezi kujua chochote cha mbegu za papai. Hata ndoa nazo kama hazina maslahi zinakufa. Na maslahi ni namna mbili, kuna maslahi ya fedha alafu kuna maslahi ya kiubinadamu. Kwa hiyo muda mwingine maslahi ya fedha yanaweza kuvumilika kuliko maslahi ya kiubinadamu. Maslahi ya kiubinadamu ukishindwa kuyatengeneza, kuyaweka sawa, hamwezi mkawa sawa. Kwa sababu ubinadamu ndio kitu cha kwanza kuja kabla fedha. Kwa hiyo hapo sasa hatuwezi kujua which is which.
Lakini pia Anjella anasema kwamba wale machawa wa Harmonize, wale machawa wakipata vimeo, yani vikazikazi vya nje, basi mwamba ambaye ni Harmonize anakunja, anatamani wale machawa waendelee kubaki pale na kupokea zile 20,000 ambazo Harmonize anawapa, kwamba machawa wakijiongeza kupata kazi nje basi Harmonize anakunja. Hii imekaaje kwako na umeonaje?
Kila mtu na utaratibu wake wa kazi ya kufanya na mtu, unajua. So timing zake sikuwa naelewa, lakini kiukweli yeye Harmonize anaweza kaa anajua hilo kiundani kwa nini amefanya hivyo. Akipatikana siku mkimgumia kwenye interview, mkimuuliza, anaweza kaa na majibu mazuri ambayo mimi naweza nikajibu afu nikaa nimemkosea. Kwa hiyo sitaki nimkosee na sitaki kukosana naye kwa vitu vidogo. Kwa hiyo kikubwa hiyo ni perception ya Anjella ambayo yeye amezungumza the way kwa vitu alivyopitia.
Upande mmoja, upande mwingine bado pia hamjasikia, mnahitaji kupata upande wa pili. Lakini
Harmonize na yeye ajitokeze aongee.
kwa sababu mahakamani haiwezi kuchukuliwa ushahidi wa upande mmoja, lazima ushahidi upande mbili, umeelewa? Lakini ndo nasema tena yale yale ambayo yapo. Daktari hajui maumivu ya mgonjwa, ila mgonjwa ndo anajua maumivu yake yanayomsibu. Daktari kazi yake kufanya angalizo na kuona namna ya kumtibu na kumpa pole.
Anjella baada ya kuondoka pale Konde Gang, sasa hivi umegundua nini kwa upande wake kwenye muziki wake ambao anaofanya?
Kitu ambacho mimi nilichoona ni ile self confidence imepungua na kuongezeka. Kwa nini imepungua na kuongezeka? Kwamba ule uhuru wa nafsi ya kuwa niko sehemu kubwa kama zamani haupo, lakini ana uhuru wa kuona kwamba mimi ninaweza nikafanya chochote kile na ninayotarajia yakafanikiwa. Kwa hiyo kuna muda inakuwa dakika zinakwenda, ukiangalia dakika 15 alafu baadaye ni kumbe ni 12. Kwa hiyo inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida. Lakini hata mimi niliwahi kufanya kazi kwenye management na nikaondoka, na leo ndo mnafanya interview na mimi nikiwa na jina kubwa zaidi ya pale ambapo nilipotoka. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna ile ukishaacha sehemu kufanya kazi, kutengeneza urafiki sio chuki, halafu kuongeza bidii kwenye unachokifanya na kumwomba Mungu sana, kwa sababu safari kubwa ya Anjella ni wale mashabiki zake walikuwa wanampenda kipindi kile, waendelee kumpenda. Sasa kuna wale ambao walimpenda kwa sababu ya Konde, ni lazima waondoke. Ndio pale nilipozungumza kwamba sasa hapo ndio utagundua, sijui umeelewa? Ndio utagundua umuhimu wa kachumbari katika pilau, kwa sababu kachumbari bila pilau, yani hata kule leo unalitizama unauliza wewe kachumbari iko wapi? Sasa wewe unataka kachumbari, unataka chakula, lakini kachumbari ina umuhimu wake. Umeelewa? Sasa hapo ndo utajua umuhimu wa kachumbari katika pilau. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wakimzunguka na wakimsifia na wakimpa moyo, kuna wengine huenda hawapo na wengine huenda ndo walivujisha hiyo ili apate aangamie zaidi. Hii nchi ina watu wanashobo waje kutokea duniani. Vijana wengi sana hawawezi kwenda kwa bosi kupeleka mipango, bali wao wanakwenda kuharibu mipango ya watu. Si umeelewa? Vijana wengi hawaendi kwa bosi kupeleka mipango, badala yake wanakwenda kuharibu mipango ya watu wengine kabisa.
We.
Mimi ninachokwambia. So kuna muda tunapitia mambo mengi sana na tunajifunza vitu vingi sana. Si umeelewa? Yaani ustaa ni ukichaa. Yaani ukimwona msanii yoyote ujue ni kama pilipili kichaa ndani yake. Yaani unakuwa kuna yule jini uzembe anakuvaa vitu ambavyo watu hawaviamini, wewe ndio unaviamini. Kwa hiyo kuna muda fulani mpaka uvuke ukae level fulani ndio unaona mambo yote kawaida. Kama mimi kuna time nakaa najuta kwa nini nimekuwa star.
Mpaka leo
Kuna time nafurahi kwa kuwa nimekuwa star. Kwa hiyo huwa inakuja kwa sababu kuna vitu vingi nimepitia katika haya mazingira ya ustar. Na ustar umenipatia vitu vingi na umeninyima pia vitu vingi sana. Umenielewa? Kwa hiyo ustar una mambo mawili. Una true na una false. Una kweli, una na uongo. Kwa hiyo ukitumia kweli itakuwa kweli. Ukitumia kweli na uongo utakuwa wewe ni mkweli na muongo. Utafanya video milioni 1, utaambia watu umekosti milioni 20. Ni kweli umefanya video, lakini cost yake sio ya kweli.
milioni 100 hii.
Ni kweli kafanya video, lakini sio kwa gharama hiyo ambayo kazungumza. Kwa hiyo ametumia ukweli na uongo kwenye wakati mmoja. Lakini kuna mwingine anasema tu, hii video mimi haijanicost hela hivyo, ni kawaida tu kama 500,000. Na kweli ukute kama katumia kama 500,000 labda na 20. Umeelewa? Lakini kaamua kutumia ukweli bila kuchanganya uongo.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.